Mpira umemalizika lakini Tanzania imefungwa 2.
Kwanza katika history kucheza na Senegal na tukatoka 2-0, tumejenga. Ni sawasawa kupigana na bouncer, ni sawasawa kupigana na jeshi. Tuko vizuri, bado tuna nia, tuna dhamira. Mimi nataka kuambia Watanzania tusivunjike moyo. Tanzania imezaliwa upya ya awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli. Mpira tuliocheza ni standard, quality, exposure for everything. Mimi nataka kuambia Watanzania kingine kikubwa zaidi, tumejitahidi. Tungefungwa 5 ni aibu. Duniani hakuna kitu kikubwa ama kibaya kama bao 5. Bao 2 haziumizi, zinaweza zikajaza mimba au unaweza kuwapiga bao 2 lakini hazina mfano. Sisi tumepigwa bao 2. Naamini mechi inayokuja tutazirudisha.
Okay.
Watanzania kwa umoja wetu tuendelee kushikamana, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Watanzania wote waliokuwa Misri na waliokuwa Tanzania hapa wakipeperusha bendera ya Tanzania, tushikamane kwa ajili ya Taifa Stars.
Safi. Mwingine ataiona t-shirt yako na hajaona Steve wala hajaona Nyerere, ameona Kamwene. Sababu ya kuandika nyuma Kamwene ni nini?
Mimi ni mtu wa Iringa, mimi ni balozi wa Asas,
Na hasa sipo Iringa.
na Asas ipo Iringa, na unapozungumzia viwanda vikubwa unaizungumzia Asas. Huwezi kuamua tumbo bila kuwalisha, bado tumbo halijakubana vizuri.
Mimi nikushukuru mzee.
Asante brother.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe pia ni mpenzi wa football.
Hapana.
Leo tumetokea.
Yeah, imetokea. Mimi nimekuja tu ku have fun.
Okay.
Lea, lakini kwa sababu pia ni mzalendo pia. So nikaona sio kitu kibaya ni mimi nikiwa mmoja kati ya mashabiki kwa timu yangu.
Okay.
Yeah.
Safi, hujavaa jezi, uliogopa labda mkifungwa ile aibu yake.
Hapana, yani sio sema sikuwa na idea kabisa.
Okay. Tumefungwa 2, wengine wanakata tamaa, wengine watamlaumu kocha, wengine wachezaji. Wewe unazungumzaje kama star ambaye ulikuwa unafuatilia?
Na swali gumu. Kumlaumu nani? Hebu rudia tena swali.
Kocha na wachezaji.
Siwezi kuwalaumu kwa sababu mimi nachoamini kwamba kama ushindi ungekuwa wetu ungekuwa wetu. So nikisema ni walaumu, wao walifanya kazi yao, wamefanya mazoezi, wamejipanga, lakini imekuja kutokea sivyo. Hatujui wenzetu wao walijipanga vipi. Labda walijipanga tofauti na vile ambavyo sisi tulikuwa tumejipanga. Yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi nawaambia tu wasikate tamaa. Yaani kikubwa waendelee na mazoezi na waendelee kuamini kwamba one day, yani kwa sababu bado nafikiri
Matches.
tuna matches nyingi sana zinakuja mbele. So kushindwa na hao tu isiwe ni chanzo cha wao kurudi chini, kwa sababu wameaminiwa, ndio maana wameenda kucheza na hiyo timu. Maana ni timu kubwa kwa Afrika. Yeah.
Sawa, neno moja kwa mashabiki ambao ndio tunakuaga na lawama mara nyingi na kukata tamaa kutokuendelea kufuatilia.
Tusikate tamaa, uzalendo, yani damu damu.
Bana, tumegumiana pia na mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu kabisa mechi leo kati ya Taifa Stars na timu ya taifa ya Senegal, ambayo Taifa Stars wamefungwa goli 2-0, na hawa hapa ni baadhi tu ya mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia mchezo kwa karibu. Brother, mambo inakuaje?
Poa brother, inakuwaje?
Shwari mtu wangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina Mo Peace, ndio jina langu Ikea Mohamed.
Na wewe
Mimi naitwa Lwendi Dage aka Embassy.
unaishi wapi hapa Dar?
Mimi naishi hapa hapa ni Kitaani.
Ah, umeelewa huko Masaki.
Masaki.
Na wewe?
Mimi niko hapa hapa maeneo ya Cape Town Fish Market Msasani Masaki.
Safi, mechi ya leo unaizungumziaje japo Taifa Stars imepoteza?
Mimi nasema tumeanza sio vibaya, tumeanza vizuri kwa sababu haya ni mashindano na mashindano haya yapo katika Afrika nzima na Tanzania kama Tanzania ni first time muda mwingi tumekaa bila kupata hiyo population hiyo na nguvu hiyo. Naweza kuzungumzia kwamba kikubwa ni kwamba tusikate tamaa kwanza kwa matokeo, alafu timu iko vizuri. Timu iko vizuri kuanzia utaratibu wa maandalizi ya timu yetu na mpaka tulikofikia, ila tupo katika kushindana, hatuko kwenye kushiriki. Kwa hiyo kwenye mashindano lazima tunaanza kwenye mapambano ya vita kabisa ya ushindi. Lingine labda la muhimu na la kulizungumzia zaidi kutokana na matukio yetu na migemu ilivyokuwa tumeiona sisi kama Tanzania na Watanzania wote wapenda mpira wa Afrika, tunasema tumeanza na tutaendelea tu kwa kufanya kwa kosa la kupoteza kwa leo. Najua mechi ijayo tuna mafanikio ya kushinda hata goli 2, 3 mpaka 4.
Safi.
Na wewe mkali, unazungumziaje mechi ya leo?
Mimi nafikiri kwamba tumeanza vizuri, ila kikubwa zaidi inabidi tukaze buti. Umeona hii mechi moja tuliyoipoteza itusababishia sisi ni kuwa disappointed kwa sababu kutokana na uamsho wa watu, kwa sababu watu wengi tulifikiri kwamba leo tutashinda, lakini kutokana na kupoteza hii mechi ilisababishia sisi kuwa chini. Kikubwa zaidi tulikuongeza juhudi, ndio hivyo yani brother.
Lipi la kumshauri kocha sasa kuhusiana na kama umeufuatilia mchezo vizuri?
Kikweli japokuwa sikuwahi kipindi cha kwanza, lakini kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba kocha inabidi awatrain watu vizuri, kwamba yani awaandae watu vizuri, kwa sababu ukiangalia tumeshiriki sana katika mechi za hapa za ndani, mambo ni mazuri, lakini mechi za nje naona hawajafanya vizuri. Lakini kikubwa kocha awaandae wachezaji vizuri, nafikiri katika hapo mbeleni tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Mimi nashukuru sana baba.
Asante sana.